Sauti ya spika hapa akisema kwamba next year ni business unusual. Wale majamaa wenye wataki kufanya kazi, jina yake ikifika kwa assembly hakuna kubembelezana. Manake kuna baadhi ya viongozi wametajwa kuwa wazembe. Ma chief officers hao na baadhi ya mawaziri na madirectors hao ni wahongo hapo wa county wa upande wa Kawagadi huko watu wanasema wahongo. Okay, acha nipate sauti yake huyu speaker.
Mlitupatia kazi kufanya miaka 5, nyinyi ndo macho. Tukienda kando, inabidi mtuelekeze. Gavana katika speech yake juzi ya Jamhuri alisema ameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mwaka ujao tutakuwa na manufaa katika maendeleo yetu ya kaunti. Tunaomba mkuwe na subira. Unajua serikali kuna pande mbili, kuna pande ya sheria ile sisi tuko, na kuna pande hiyo ingine watu wanatakana wafanye kazi. Kama mlipatiwa kazi na Gavana Otuoma, mwaka ujao assembly haitakuwa kama assembly vile ilikuwa huko nyuma. Utakuwa kama hufanyi kazi, tutakutoa. Tutakupatia wakati uharibie gavana kazi ama uharibie watu wa Busia kazi. Wewe ukishindwa kufanya kazi yako, ukisikia umeletwa kwa assembly, wewe jua mambo yako imeenda hapo. Kwa hivyo kama mtu amepatiwa nafasi ya kazi, fanya kazi.
Ni spika wa bunge la kaunti ya Busia, Mhandisi Fred Odilo Wafula, akizungumzia kuhusiana na baadhi ya majamaa ambao wametajwa kwamba wamezembea kazi. Mpaka imepelekea gavana kuomba msamaha. Sijui upande wako Mheshimiwa Gadi unasemaje kuhusiana na hayo nyinyi kama bunge? Nasema kwa spika anasema tena hakuna mzaha kwenye bunge ya Januari mkirejea.
Nafikiri spika amejaribu kuangalia vile kazi inafanyika Busia. Nitakubaliana na yeye ya kwamba kuna utepetevu wa kazi katika kaunti yetu hii, na hiyo utepetevu imechangiwa na mchanganyiko ya county government, kwa sababu kila mtu anataka, wakati watu wamechaguliwa, kila mtu anataka ajifanyie kazi yake. Na nakumbuka sana katika historia ya devolution, ile county assembly naweza sema ilifanya kazi nyingi kabisa, ilikuwa ni first assembly. Katika first assembly ilikuwa ni kusema na kutenda, na wakati huo sisi ambao tulijaliwa kuwa katika first assembly baada ya devolution tulikuwa na maneno ambayo yalikuwa sawa na vile iko wakati huo, na sisi kama wajumbe wakati huo, MCAs wakati huo, tulikubaliana ya kwamba lazima executive ifanye ideliver mandate yake kwa watu wa Busia, na mambo mengi yalifanyika. Wale ambao walikuwa kidogo wamechoka, tuliwaonyesha mlango wakaenda nyumbani, na wale ambao walisalia walikuwa wanakimbia, kila mtu akitaka kuona ya kwamba kazi yake ameitekeleza, na utekelezaji huo ulifanya manufaa mingi sana kwa watu wa Busia. Na second assembly ilipoingia, nafikiri pia ilikuwa na, kwa sababu mambo ya camps zilikuja zikaanza kuingia, kulikuwa na ile kitu inaitwa divide and rule. Na hiyo kitu ndio inaumiza utendakazi wa serikali na utendakazi wa county assembly. Hata wakati huu tunapoongea na hii third assembly, tuko na division katikati, tuko na wale wanaunga pande ile ingine, kuna wale wanaunga pande hii. Wajumbe wetu ama MCAs wetu hawaongei kwa sauti moja kwa minajili ya mwananchi wa kawaida ambaye alitupigia kura tukuje tufanye kazi na tuweze kudeliver, kuhakikisha ya kwamba county government inawekwa on toes, kwa sababu swala la oversight si la wananchi tena, na wananchi wenyewe wakianza kujimobilize kwa jina la vuguvugu, inamaanisha sisi ambao tumechaguliwa tumelala katika kazi yetu, na mambo ambayo tunafanya saa hizi itakuja kuwa na repercussions ikifika 2027. Nakumbuka sana tulipokuwa kwa second assembly, tulikuwa tunaambia kina Mose hawa ya kwamba tufanye kazi, tuhakikisha kwamba tunafanya oversight. Na nyinyi mnakumbuka Mose alikuwa wakati huo ni sycophant ya serikali ya Ojaamong. Yeye ndiye alikuwa anasema yeye ndio mtoto ya Ojaamong wakati hiyo. Na sisi wengine kama mimi nilikuwa nakosoa hiyo serikali nikitaka wafanye kazi ili watu wa Busia waweze kufaidika. Na wakati ilipofika 20, I mean, ilipofika 22, Mose ambaye alikuwa mwandani kabisa wa gavana, mtoto ya serikali, yeye alikuwa anasema anapita gate C, alionyeshwa njia na ndio alipatikana nyumbani. Lakini nashukuru Mungu ameanza kujifunza. Sasa anaona, ameanza, macho imefunguka, na nafikiri kama atapewa nafasi nyingine Mzee sasa atajua kazi ya kufanya kama vile waheshimiwa wengine ambao wako. Na mimi nataka niombe sana waheshimiwa wa Busia, MCAs, the 53 MCAs wa Busia County, tafadhali tujue ni nini ambayo sisi tunatakana tufanye. Tuko na majukumu matatu, tutekeleze haya majukumu matatu vizuri ili wananchi wetu waweze kufaidika katika kaunti yetu ya Busia.
Okay. Labda kwa upande wako mheshimiwa, ukiangazia hiyo section ya hotuba yake speaker alikozungumza juzi akiwa Bumutiru.
Kitu ya kwanza nimesoma katika hiyo hotuba ya Mheshimiwa Spika, nimeona hiyo hotuba yake ilikuwa na uoga fulani. Unajua karibu kwa mwaka mmoja ama karibu kwa miezi 8 hivi, ukiangalia Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Governor walikuwa na ile kitu kwa kimombo inaitwa Cold War. Wamekuwa na vita yao chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Kama wamefanya handshake juzi kwa sababu ya minajili ya mwananchi wa Busia ni sawa. Lakini ukiangalia, nimeangalia na nikasikiza, ukisikiza toni vizuri iko na kauoga fulani. So huwezi sema kuwa ati mtu akiletwa ati anafutwa na akiletwa bila makosa. Unajua hatutaki sasa wale viongozi ambao, kwa sababu pia kwa hao executive ambao tunazungumzia, kuna wenye wanafanya na kuna wenye hawafanyi. So hatutaki ile kitu sasa inaitwa witch hunt. Sasa wewe ni kutafuta kwa sababu huyu hanipendi, kwa sababu huyu anapenda governor, kwa sababu huyu anapenda mtu ya governor. Sasa kiletwa tu tunaonyesha mlango. Pia wale ambao mimi nakubaliana na yeye, wale pia ambao hawafanyi kazi na waletwe kwa bunge. Lakini spika pia anasema ati wale wenye wakiletwa kwa bunge ati wanaonyeshwa mlango. Spika mwenyewe hana kura. Yeye atapiga kura. Kazi yake ni kukaa pale na either kuweka question ama kupiga watu waweke vote. Kwa hivyo so speaker kazi yake ni kupreside. Wakati pia naweza sema ni hatari sana kwa utendakazi wa Busia, kwa sababu ukiona tayari speaker ambaye huyu ni kama Pilato tayari ako na formed minds. Huyu ni mtu tayari ako na sababu yake kuwa mtu yeyote mwaletwa kwa bunge lazima aonyeshwe mlango. Kwa hivyo pia tunataka kusema kuwa speaker wa bunge la Busia ambayo yeye ndio atakuwa na preside kama any impeachment motion itakuja katika assembly, lazima yeye asiwe ana take sides, akuwe ni mtu ambaye yuko neutral na asikize mtu. Unajua kama juzi Kawira Mwangaza alipelekwa Senate, unajua assuming speaker huyu ndio angekuwa speaker wa Senate, angeruli Kawira Mwangaza aende nyumbani. Lakini kwa sababu sasa utapata senator wengi waliona yenyewe huyu governor hana makosa yoyote ile, kwa nini tumuonyeshe mlango? Kwa hivyo tunataka kusema kuwa Mheshimiwa Speaker asiwe na take sides, ni yeye kibinafsi ako sawa, lakini kwa ile kiti ambaye yeye anakalia, hiyo tunaweza sema ni makosa. Lakini zaidi ya yote utendakazi katika kaunti ya Busia iko chini zaidi. Asante.
Na tukisalia tu hapo katika kaunti ya Busia, kuna mwakilishi wa wadi ya Matayos Kusini Dennis Okinda ambaye amedai kwamba mawaziri na maafisa wakuu kwenye serikali ya kaunti ya Busia ni wazembe na wako na hulka ya kufunga afisi baada tu ya gavana kuondoka nchini kwenda kwenye ziara za ng'ambo na kupelekea wananchi kukosa huduma muhimu ikiwemo matibabu.
Ndio.
Acha tumsikizie.
Namba mbili, Mheshimiwa Gavana, tuko na shida kubwa katika kaunti. Shida ile ambayo tuko nayo Mheshimiwa ni kwamba wewe ukiondoka, wale watu ambao unawacha nyuma wanakuwa mabaili. Wewe ukipanda ndege kwenda Dubai, wengine wanaenda Afrika Kusini, wengine wanaenda Mombasa. Ukiingia katika ofisi za kaunti hakuna kazi inafanyika pale. Na hii Mheshimiwa Gavana, lazima tuangalie vizuri. Watu hawafanyi kazi katika ofisi zako hapa, lazima you crack the whip. Na Mheshimiwa Gavana, sisi kama assembly, ukiona tumeanza kufukuza watu wengine kazi, usichukue makosa. Tutakuwa tunafanya ile kazi yetu ya oversight, ile ambayo tumetumwa na wananchi kufanya.
Haya.
Huyo anaitwa Mheshimiwa Dennis Okinda. Kilalama tu, Otuoma akipanda ndege hivi pap, kuna watu wamefunga maofisi, mara wameenda South Africa, mara wameenda wapi, wengine Mombasa na kadhalika. Na sijui nyinyi kama watu wa oversight. Naam? Ulikuwa unataka kutaja kitu hapo kidogo?
Unajua, labda ndio Mheshimiwa Gadia ataongezea. Unajua, kwa mwaka moja Mheshimiwa Governor Otuoma amesafiri kama zaidi ya nchi 15. Lakini ukiangalia yenye amerudi nayo, hakuna. Unajua kuna kitu kwa Kizungu wanasema, "Like the father, like the son." Sasa, gavana, wewe panda ndege enda Dubai. Wacha mawaziri hapa na njaa. Hata pesa tu ya kukula. Siku hizi mimi naonanga tu mawaziri. Mawaziri wa kitambo unapata ikifika lunch time wanaenda kukula Bungoma, Kakamega. Siku hizi mawaziri na machief officer tunang'ang'ana nao tu kwa vibanda hapa hapa Holiday Inn, hapa wapi, hapa hapa hapa, humu humu tu. Humu humu tu. Kumaanisha kuwa, unajua, kitu ya kwanza, unajua wewe kama hujapewa nafasi ya kazi, okay, umepewa nafasi ya kazi, lakini hauna pesa kwa mfuko, hiyo peke yake ina set mind kuwa wewe kuwa mwizi. Ndio maana unaona hakuna development yote. Mheshimiwa Okinda amezungumza vizuri, kwa sababu sasa Mheshimiwa Governor amekuwa Dubai, amekuwa India, amekuwa South Africa, sijui amekuwa wapi, lakini ukiangalia vizuri na uulize nini amerudi nayo kutoka huko, unapata hakuna. Ya pili, unajua, pia katika kaunti yetu ya Busia, ukitaka kufanya kazi vizuri, kitu ya kwanza, toa urafiki. Kitu ya pili, toa ukoo. Ukiangalia vizuri mawaziri na machief officers wenye wako katika hii serikali hii, moja, either wako na ukoo na governor. Pili, ama ni rafiki karibu wa dhati na governor. Kwa mfano, nataka nitumie mmoja kama Odima. Huyu wa Lands. Huyu amekuwa mwandani wake wa kisiasa kuanzia tangu aanze kusimama miaka karibu 15. Mtu kama huyo, ukimwambia fanya kazi, anakwambia, "We nisikize na unisikize vizuri. Mimi nimekimbia na wewe 2013, nimekimbia na wewe 2017, nimekimbia na wewe 2022. Tumepata kiti saa hii, na wewe unaanza kunibagua. Kwa hivyo, authority ya wewe kuambia mtu asiende South Africa ni finye." So kwa hivyo, Mheshimiwa Governor, kitu ya kwanza yanatakana afanye na realize development katika kaunti ya Busia. Kama hatatoa ama kama hatafagia baadhi, kwanza contract ni miaka 2 na nusu ama miaka 2 na nusu. Hao ang'ang'ane, sijui atafanya aje, kwa sababu utendakazi iko chini. Itabidi kwanza ang'ang'ane na hawa watu hawa. Miaka 2 na nusu ikiisha, wenye ni relatives, wenye ni marafiki na mengineo, ahakikishe kuwa hawako katika hii serikali in order to him kurealize kuna development katika kaunti ya Busia. Or else kama hawa ndio watu wataenda nao, hakuna development yoyote tutaona kaunti ya Busia. Asante.
Okay. Tunazidi kusonga mbele, dakika 55 baada ya saa 2. Labda mheshimiwa, unaonaje hii mambo ya watu kwenda Mombasa, South Africa na kwingine, na kazi imesimama?
Kwanza nataka niseme ya kwamba yale Mheshimiwa Okinda amesema ni ukweli mtupu. Kwa sababu ya kuwa na ofisi, hapo ndio mahali pa kufanyia kazi. Na ukiangalia hii serikali, watu wamekuwa tourist kuliko vile kuwa wafanyikazi wa County Government of Busia. Na ni kweli kwamba gavana ametembea nchi nyingi na wakati mwingi kabisa. Hata nafikiri mimi nilikuja nikasema mambo hayo hapo awali, ya kwamba imefika wakati safari hatujaona kile ambacho sisi kama watu wa Busia tumeweza kufaidika nayo. Ni wakati sasa tunataka kuomba gavana arudi aketi kwa ofisi, aangalie wafanyikazi wake hao, kwa sababu ukiangalia mawaziri hao ni appointees, ile kazi hao wanafanya, wanafanya kazi on delegation kulingana na County Government Act. Na ni wakati sasa gavana apunguze safari za kutoka katika kaunti yetu na create time akae na watu wakaaji, kwa sababu hapo awali wakati tulikuwa na the last administration, Ungelipata labda kwa wiki mara moja ama mara mbili. Mheshimiwa Ojaamong alikuwa na create time kukaa kwa ofisi, mwananchi yeyote yule, awe wa kiwango ya chini, ya katikati ama ya juu, angepata nafasi kuingia katika ofisi yake na pia kusemezana na gavana kama ako na maono. Lakini wakati huu mambo ni tofauti, na ninataka niseme ya kwamba ni nafasi ambayo sisi tuko nayo kwamba sasa hii shida zote ambazo ziko, MCAs wako na suluhisho, na suluhisho ya MCAs ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao hawafanyi kazi yao inavyopaswa waonyeshwe milango. Ni aibu ya kwamba transfers ile circular inatoka ya kwamba minister atoke kwa hii department aingie kwa hii, ama CEO atoke kwa hii department aingie kwa hii department, na CEO anakataa. And that's the appointing authority. Itakuambia kitu moja, either ni relative, pili, labda kuna uhusiano beyond kuwa relative, na tatu, labda kuna kitu ambayo walikula pamoja na huyu ameweka kama kitega uchumi, in case wewe utalazimisha yeye kutoka hapo aende kwingine, basi atafanya mgaa, atalipua. Na ikifika hapo, hata kama ni wewe ndio appointing authority, itabidi unyamaze. Kwa hivyo tunataka pia tuulize governor, you have the powers. Wewe hao watu ni wewe ndio una uwezo ya kupiga wa transfer, kupeleka, kupeana hao kazi yote, kuassign duties zozote. Ni nini hii ambayo sisi watu wa Busia hatujui? Wewe huenda ikawa unajua, inafanya chief officers wako na labda some ministers wanakataa kumove from one office to the other. Kuna kitu fiche ambayo watu wa Busia lazima wajue. Na nataka niseme hivi ya kwamba His Excellency, performance iko chini. Ukweli ni kwamba mambo Busia ni mbovu, hasa sana tukiongea mambo ya health. Ukiangalia mambo ya health, tulikuwa na shida wakati wa Ojaamong, na tuliongea mambo haya, na hata serikali hii, administration hii ilipoingia katika ofisi, siku ambayo gavana alichukua kiapo ya kuingia ofisi, number one, alisema ile shida ambayo iko na department ya health itakuwa mambo ya kusahaulika. One year down the line, bado tunalia ya kwamba madawa hatuna katika hospitali vile tulikuwa tunalia wakati wa Ojaamong. Na wakati wa Ojaamong, wakati mwingine tulikuwa hata na gloves, tuko na Panadol, tuko na aspirin. Lakini saa hii ukiangalia hospitali zetu, utapata hakuna madawa. Na ilidhihirika juzi wakati tumesema mambo haya, juzi wakati deputy governor ambaye ni minister wa health alipokuwa anaambia watu ambao wanatumia hizo mahospitali ya kwamba hakuna madawa, yeye alikuwa anasema kuna madawa, lakini wananchi ambao wameenda kwa hizo facilities walisema hamna madawa. Na hii shida yote ni kwa sababu county government ya Busia haijatilia maanani masuala ya health. Allocation ya pesa, tukiweka allocation ya pesa ambayo inatosha katika health, mambo hii tunaongea itakuwa imesahaulika. Na najiuliza swali moja, ukienda Bungoma Referral Hospital, utapata usiku mchana msaada kupitia kwa madaktari. Utapata madaktari wako, wa x-ray wako, wale wengine wa mafupa wako, wale wa kuhakikisha wanaangalia kila idara katika health wako pale. Na huduma ni chap chap. Ukikuja kwetu ama ukienda kwa pharmacy yao, labda umeandikiwa madawa tano, unaweza pata matatu ama manne, ukose moja ama mbili. But ukikuja kwetu hapa, wewe kuanzia vile unaingia ni pesa mpaka vile utatoka hapo uende ununue dawa nje, ukuje hata udungiwe na hiyo nini dawa ulitoe nje ununue huko na ukuje udungiwe katika hospitali. Hiyo ni taabu sana, kwa sababu watu wa Busia wanapitia machungu. Na kama mjumbe mimi nafeel, kwa sababu every day utaambiwa ama mwananchi amekuja anahitaji msaada wako wewe kwenda kufanya ile usaidizi ili aweze either kupelekwa Bungoma, kama sisi wale ambao tunatoka Bukhayo North, mtu anataka umsaidie transport aende Bungoma apate matibabu. Kama hizi facilities zetu Busia zingeliweza kuwa na ile inaitwa county government ingelipatia concentration kwamba health iweze kubadilika na tuhakikishe ya kwamba mambo ya madawa inanunuliwa ya kutosha kutoka kwa KEMSA, I want to tell you, tungekuwa na mabadiliko. Lakini Busia, ile kitu inatuumiza sisi ni mambo ya 10%. Kwa sababu ukinunua dawa kwa KEMSA hakuna 10%.
So tunataka tuinvest kwa zile programs ambazo ziko na 10%, ndio inaleta shida hii. So nataka niseme governor wetu, deputy governor ambaye ni minister, kwa hii supplementary wekeni pesa ya kutosha. Hii mambo ya kuclassify ati kuna hapa ni malaria, sijui hapa inataka sijui ni typhoid, sijui ugonjwa gani, alafu tulete hiyo madawa za malaria na typhoid, alafu madawa magonjwa mengine, kwa sababu hii ni border. Mtu wa Uganda anaweza kuja kutafuta matibabu hapa. Huwezi jua mtu ya Uganda anagonjeka ugonjwa gani. Sasa tuanze kuulizana watu huko nje tujue ni ugonjwa gani wewe uko nayo, ndio tuende tununue madawa. So shida iko Busia na iko itaanzia kwa governor kuteremuka kwa mawaziri wake. Na pia sasa sisi kama MCAs tutakuwa tumefail kwa mandate yetu. Kwa sababu tukifanya oversight vizuri, tutapata wale ambao wako na makosa tuwapeleke nyumbani. Tuko na wasomi Busia hii wengi sana ambao wakipewa nafasi wanaweza hudumia watu wa Busia na wananchi wafurahie huduma ambazo tunapata katika health zetu. Asante.
Unajua Mheshimiwa Gadi, Busia kuna hulka, mtu anapokwenda hospitali anauliza, "Daktari atakuwa kweli? Yaani daktari yako kweli?" Na ukienda hospitali zingine, hata ukienda kama vile MTRH, hakuna siku, hakuna swali kuuliza kama daktari kwa sababu wako.
Yeah.
Lakini ya Busia hapo utauliza, "Ai, na daktari yako kweli?"
Hiyo ndio matatizo ambayo tuko nayo na lazima tusimame imara na kuambia. Na gavana pia tunataka kumuuliza, tafadhali kuwa mtu wa kusikia, internalize yale wananchi wanasema, tekeleza. Hizi mashida zingine hizi hatutakuwa nayo, na kwa sababu tunaomba, tunaenda kwa elections, ikifika 2026 ama 2026 hatutakuwa na nafasi ya kurekebisha. Wakati wa kurekebisha shida ambazo tuko nayo Busia ni sasa, na kama si sasa, basi tuanze kujitayarisha kubeba virago kwenda nyumbani 2027.
Unajua kuna dispensary mahali nilipita. Hiyo dispensary inafanya kazi mpaka saa 7. Kutoka hizo masaa mengine dispensary imefungwa. Niyo ilikuwa na dispensary kwa wadi ya Mosebaba, dispensary inaitwa Pokor Dispensary. Natumai iko kwa wadi yako. Saa 8 watu huko wamejua hakuna daktari, hospitali itakuwa imefungwa, no business. Uzuri sasa hivi tumeanza kutembea tu. Tutatembea na nyinyi mpaka jamaa sema Ojaamong alituwaste Busia sana, wache Otuoma alainishe Busia, wamepora pesa sana. Teso North hakuna kitu. Ni mtu ambaye ametuma hivyo SMS. Hata hivyo nimeanza kuchukua sasa maoni kutoka kwako msikilizaji wangu, piga simu 0725101300. Uliza swali utuambie wewe jinsi penye wewe unatoka kukoje. Mimi anasema ni Nyangi mmoja, anasema yuko tuned pamoja hadi tamati, pamoja na familia mzee Mwana Wefwe wa Mama Nasore. Anasema nafuatilia. Na huyo anasema Rashid Nangira kutoka Opare Malaba anasema, je, mnaunga Simon Nabukwesi mkono kama presidential candidate kutoka Western? Nauliza nyinyi wanasiasa. Kuna anasema hao watu wote kuanza kwa gavana hadi MCAs wametu, sema nini? Wametutoka. Imagine tuliwaalika kwa sherehe yetu na hakuna mwenye alikuja, na sisi ndio wapiga kura. Watatupata kuanzia, wanasema watatupata kuanzia kwa Gadi ni fundi Kabiro. Sema mliwahepa kwa sherehe. Natumai ni watu wa 5K Salams Club. Kuna, okay. Kidogo tu mheshimiwa, hata hivyo 0725101300 tunazidi kusonga mbele. Labda Mosebaba ulikuwa unataka kugusia kitu?
Unajua umezungumzia mambo ya dispensary ya ukiguza wodi yangu ama Apokore. Sasa nikuulize, wamesema by saa 6, saa 7 ukienda hospitali imefungwa, na hiyo inatakana ifungwe saa 11 kama dispensary. Kama chief officer wa health anaambiwa toka health, ienda trade and culture, ienda culture and sports. Na anaambiwa na governor ambaye ni appointing officer, he can hire and fire. Amekwambia toka health, enda culture and sports, na anakataa. Wewe unataka kuniambia chief officer kama huyo anaweza kuja kuambia nurse ati nikikupata kama hujafunga, nikikupata umefunga dispensary, ati nitakufire? That's why saa zile nilikwambia, unajua hii tabia imetoka juu kwa mdosi, inateremka mpaka wapi? Chini.
Na pia nataka niambie Mheshimiwa Gadi, nyinyi kama ambao mko na uwezo saa hii, sisi wengine tulikatwa mguu, tuko nyumbani. Wakati ya kuzungumza, wakati ya story, wakati ya kupiga kelele na kuongea imekwisha. Kwa sasa, kuanzia vile mwaka inaanza, Mheshimiwa Gadi, tunaomba sasa, tunataka matendo. Kwa wale kama ma chief officers, mawaziri, hata mpaka hata governor, kama hafanyi kazi, hakuna dawa ingine kama sio impeachment. Mtu aende nyumbani, akae nyumbani, mtu mwingine achukue nafasi vile Mheshimiwa Gadi amesema. Tuko na wasomi wengi. Ukiangalia watu wenye walikuwa wamesimama governor ile wakati, kuanzia kwa Mogoria. Hata tungeleta Mogoria kuwe governor. Kama governor wa sahii hafanyi kazi, Mheshimiwa Gadi, nyinyi mko na uwezo, mko na mamlaka, mko na panga ya kukata, mfanye ile kitu. Asante.